Mtazamaji wa Global TV Online, leo Novemba 5, 2021, mkaguzi wa polisi Omary Mahita ameeleza Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi namna alivyoshiriki katika operation ya kuwakamata watuhumiwa watatu katika kesi nambari 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Mahita ameeleza kwamba katika ukamataji huo alifanikiwa kumkamata Adam Kasekwa maarufu kama Adamo, Abdullahi Ling'wenya pamoja na Halfani Bwire kwa tuhuma za kula njama za kufanya matendo ya kigaidi. Mahita anakuwa ni shahidi wa saba kati ya mashahidi 24 wa upande wa Jamhuri katika kesi nambari 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Ameanza kutoa ushahidi wake leo Ijumaa ya Novemba 5 mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Akijibu maswali upande wa utetezi wakati alipokuwa akiulizwa na wakili Kibatala, shahidi amesema kuwa Agasti 10, 2020 alipofanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu, aliachana na tukio hilo na kuendelea na majukumu mengine. Aidha, alipoulizwa kuhusika katika tukio la ukamatwaji wa aliyekuwa msaidizi wa Justin Kaaya Agasti 10, 2020, shahidi amekiri kuhusika kuandika maelezo ya Kaaya akituhumiwa kukutwa na noti bandia, ambapo wakati akiendelea kumuuliza maswali, Kibatala alimwambia kuwa Kaaya alikamatwa kutokana na kumpatia Mbowe namba za Sabaya pamoja na namba za watu wa karibu wa Sabaya. Kulingana na ushahidi aliotoa mahakamani, shahidi ameeleza kuwa watuhumiwa aliowakamata Rau madukani aliwasafirisha kuja jijini Dar es Salaam Agasti 6, 2020 na kueleza kuwa hakuwahi kupata taarifa kama DCI wa kipindi hicho Robert Boaz aliagiza washtakiwa hao kusafirishwa Agasti 5 na sio Agasti 6 kama walivyofanya wao. Aidha, ameeleza kuwa katika ushahidi wake hakuwahi kumwambia jaji kama katika mkoa wa Arusha, Morogoro, Mbeya, Kilimanjaro na Mwanza ni vituo vingapi vilikuwa vilipuliwe, maandamano yalikuwa yamepangwa yangeanza lini, na pamoja na viongozi wengine ambao walipangwa kuhudhuriwa tofauti na Sabaya ni akina nani. Amesema muda wote huo Sabaya hakuwahi kuambiwa kama kuna watu walitaka kumdhuru, pia hakutaja eneo lililopangwa kufanya tukio hilo wala siku. Aidha, akiendelea kujibu maswali upande wa utetezi, amesema kuwa Afande Kingai ambaye alikuwa kiongozi wa kikosi hicho katika kuwakamata watuhumiwa hao hakuwahi kuambia viongozi wakubwa wa serikali kama upo mpango ulioandaliwa kwa ajili ya kumdhuru aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya. Pia amesema kuwa katika ushahidi wake hakuwahi kuiambia mahakama kama walitoa taarifa kwa chombo chochote cha uchaguzi kuwa Mbowe alipanga kufanya vitendo vya kigaidi kwa ajili ya kuvuruga uchaguzi uliokuwa ufanyike ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake kwa kuwa na yeye alikuwa mgombea katika uchaguzi huo. Awali akitoa ushahidi wake kama alivyoeleza Septemba 17 mwaka huu wakati akitoa ushahidi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi, leo wakati akiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Pius Hila, shahidi huyo amedai kuwa anakumbuka Agasti 4, 2020 alipigiwa simu na aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Arusha ambaye kwa sasa ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni ACP Ramadhani Kingai aende ofisini kwake, na yeye aliitika wito huo. Baada ya kufika ofisini kwa Kingai aliniambia kuna kazi ya kwenda kufanya Moshi. Alinieleza niandae askari wengine kwa ajili ya kazi hiyo ambao ni Afande Goodluck na Afande Francis. Amedai Mahita ambaye kwa wakati huo alikuwa ni msaidizi wa mkuu wa upelelezi wilaya ya Arusha mjini, na kuongeza, niliandaa askari hao na kisha safari ilianza ya kuelekea njia ya kwenda Kilimanjaro, na kabla ya kuendelea na safari tulisimama kituo cha polisi Usa River kilichopo wilaya ya Arumeru na kukutana na SP Jumanne, na tukiwa katika kituo hicho mimi na askari wenzangu tulipewa maelezo kwa ufupi na ACP Kingai kuwa kuna kikundi kinapanga kufanya matukio ya kigaidi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Shahidi huyo amedai kuwa vitendo hivyo vilipangwa kufanyika katika maeneo ya Moshi mkoani Kilimanjaro, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam, Morogoro na Mwanza, na dhumuni likiwa ni nchi isitawaliwe kuelekea kipindi cha uchaguzi. Mahita ameieleza mahakama hiyo kuwa yeye ni miongoni mwa askari polisi ambao walifika Moshi mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuwakamata watuhumiwa watatu akiwemo mshtakiwa Adam Kasekwa na Mohamed Ling'wenya, ila mpaka sasa hawajamkamata mshtakiwa watatu ambaye ni Moses Lijenje.
Baada ya kuwakamata washtakiwa hawa tuliwaweka chini ya ulinzi na kuanza kuwapekua, ambapo Adam Kasekwa alikuwa na silaha aina ya bastola ambayo ilikuwa upande wa kushoto wa kiuno yenye risasi tatu pamoja na kete 58 za dawa za kulevya pamoja na simu, na Ling'wenya yeye alikutwa na simu pamoja na kete 25 za madawa ya kulevya, amedai shahidi Mahita. Amesema baada ya ukaguzi huo alijaza hati za vitu walivyokutwa navyo watuhumiwa na watuhumiwa waliweka sahihi zao pamoja na mashahidi waliokuwa wanashuhudia tukio hilo wakaweka sahihi zao pia. Katika ushahidi huo ameeleza namna walivyozunguka na watuhumiwa kumtafuta mtuhumiwa mwingine Moses Lijenje ambaye hajakamatwa hadi leo. Ameieleza mahakama kuwa Agosti 7, 2020 Afande Kingai alimpa maagizo shahidi Mahita na Goodluck waungane na Afande Swira ili kumtafuta mtuhumiwa namba 1 Halfan Bwire. Ameeleza walianza zoezi hilo na hatimaye Agosti 9, 2020 walipata taarifa kuwa mtuhumiwa Bwire alikuwa jijini Dar es Salaam akisafiri na anapitia eneo la Chang'ombe, na baada ya kuweka mitego yao walimkamata majira ya saa 2 usiku. Aidha, alipoulizwa kwa nini Mbowe hakukamatwa katika kipindi hicho, amejibu Afande Kingai ambaye alikuwa kiongozi wa kikosi hicho cha ukamatwaji wa watuhumiwa aliagiza Mbowe asikamatwe hadi upelelezi utakapokamilika. Ikumbukwe kuwa Mbowe na wenzake watatu ambao ni Mohamed Abdullahi Ling'wenya, Halfan Bwire pamoja na Adam Kasekwa maarufu kama Adamo wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye makosa ya ugaidi ndani yake. Baada ya maelezo hayo kutoka kwa shahidi wa saba wa upande wa Jamhuri, hatimaye Jaji Joachim Tiganga akairisha kesi hii hadi Novemba 8, 2021 siku ya Jumatatu kwa ajili ya shahidi wa nane kuendelea kutoa ushahidi wake. Na hicho ndicho kilichojiri mahakamani kwa siku ya leo. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Langu jina ni Felista Masaya, nimeongozwa na Dennis Mtima au unaweza ukamuita mwandamizi kutoka Global TV Online.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.